Majanga yote yalianzia siku ya kawaida kabisa ambapo mwamba mmoja anayefahamika kama Min alikuwa akielekea shuleni. Huyu jamaa ni maarufu sana shuleni na umaarufu wake umetokana na mchezo wa ngumi aliokuwa akiucheza kabla. Baada ya kupata ajali mbaya, basi akaacha mchezo huo. Baada ya mapumziko ya kama miezi 6 ya matibabu nyumbani, leo anarudi shuleni, lakini ajabu ni kwamba walimu wakafikiria kwamba anatakiwa kurudishwa darasa kwa sababu amekosa vipindi vingi sana darasani, na jamaa kwake si noma kabisa. Hasa anaripoti shule akiwa amechelewa sana, na katika harakati za kuwahi kuingia darasani kabla geti kufungwa, basi ghafla tu akawa amegongana na bidada mmoja anayefahamika kama G. Mwalimu wa zamu akamruhusu G kuweza kupita, lakini akamzuia mwamba ikiwa wote wameweza kufika katika muda mmoja. Akaandika jina lake na kumwambia kwamba nakupa onyo usije kama ukachelewa tena kwa mara nyingine. Alafu mwamba hanaga kabisa makuu, akawa anacheka tu na mwisho wa siku akawa anaelekea darasani. Hasa ukisikia Min si mchelewaji, kuna bidada ambaye ni mchelewaji kinoma noma. Huyu anafahamika kama Won, akamwambia kwamba usihofu bana, kuchelewa ni kitu cha kawaida na ni desturi ya wanafunzi, lazima tuchelewe bwana, lakini usimhofie sana yule mwalimu kwa sababu licha ya kwamba ni mkali kinamna hiyo, lakini ni mpole na mstaarabu sana. Mimi nachelewaga kila siku na penya tu hapo. Na akamwambia mwamba kuchelewa ni tabia nzuri tu, wala asiwe na hofu sana. Yani hawa ndio marafiki wa faida. Mwalimu wa zamu akamchukua mwamba na kumleta darasani, kisha akamtambulisha kama mwanafunzi mpya katika darasa hili, akisema kwamba alipataga ajali, kitu ambacho kapelekea kukosa masomo kwa kipindi kirefu, hivyo amerudia darasa. Ilipaswa awe mbele yenu, lakini sasa anarudi nyuma. Wakati mwalimu anamtambulisha mwamba, kuna bidada mmoja anayefahamika kama Yun akawa anaingia katika darasa. Mwamba alipomuona tu mwili wake ukawa umesisimka sana. Ile mwalimu kuona mwamba amemkazia macho bidada, akaanza kumwambia kwamba acha kuota ndoto za mchana, sawa kijana. Ghafla bin vu, mwamba akashuhudia minywele mikubwa sana ikiwa inatokea katika paa ikishuka taratibu kumfuata huyo bidada Yun. Haraka sana akaenda kumkinga bidada na kumwambia kuwa kuna nywele zilikuwa zikishuka upande wako. Hakuna mwanafunzi aliweza kushuhudia nywele hizo zikishuka kutoka katika paa kumfuata bibie Yun, bali alikuwa ni mwamba peke yake tu aliweza kuona tukio hilo. Basi mwalimu akajua kwamba huyu jamaa ni mcheshi na alikuwa na lengo moja tu la kuweza kukabiliana na bidada. Baada ya masomo, mwamba Min akawa anatoka na kumuita bidada na kumwambia kwamba samahani na maongezi na wewe. Yaani jamaa ni mchangamfu mpaka amepitiliza, lakini huyu bidada hakuwa na time naye kabisa na akawa amempotezea mwamba. Hasa yule bidada mchelewaji darasani siku ya leo aliweza kukutana na mwamba mmoja hivi ambaye ni jeuri kweli kweli, akawa anamnyang'anya kitu chake kisha akawa anakitumia yeye. Mwamba Min alipomwona huyu bidada akamkumbuka kwamba ndio yule bidada aliyekuwa akimtia moyo na kumwambia kwamba anatakiwa kuendelea kuchelewa na kuchelewa ni tabia ya wanafunzi. Ikabidi kwenda kumsaidia na kumwambia huyu mshikaji kwamba mrudishie bidada kitu ulichoweza kumchukulia. Mwamba kwa dharau akazichukua zile chapati na kuweza kuzitafuna, kisha baada ya kuzitafuna akawa anamrudishia mwamba Min na kumwambia kwamba si unazitaka eh? Akawa anampatia. Jamaa akaona kwamba hizi ni dharau kubwa sana, akawa amekasirika, almanusura ngumi zianze kupigwa. Ghafla tu bidada Yun yule mrembo sana kule darasani alikuwa amempagawisha mwamba, akawa amejitokeza na kusema kwamba naomba jamani mumwache bidada aende zake kwa sababu mnamuonea mtu asiyekuwa na hatia. Hasa kumbe iko hivi, huyu bidada Yu ana dada yake na dada yake ndo anadeti na huyu jamaa ambaye ni msumbufu sana. Kwa hiyo hapa ni kama vile alikuwa anachanisha ugomvi ambao ulikuwa unafanywa na shemeji yake. Na hapa akaongezea kwa kusema kwamba unahangaika kugombana na watu wengine huku umemwacha dada yangu kule hospitalini anaendelea kuugua peke yake. Kumbuka kwamba wewe ndio uliweza kumsababishia majanga na akaweza kuumia. Dada kama ameondoka kwa hasira sana mara baada ya kuachanisha ugomvi huo, lakini alipokuwa anaondoka alikuwa amesahau pochi yake. Tukirudi huku mtaani kuna vimbwanga kweli kweli. Kuna mwanamama mmoja hivi ambaye ni mganga wa kienyeji. Leo alikuwa akipita katika mitaa, lakini siku ya leo alikuwa anataka kula nyama ya kuku. Huyu muuza kuku anamjua sana huyu mganga. Basi akawa anaulizwa kuku shingapi, akasema hapana, siuzi na kuku sina. Okay, kama huna kuku basi naulizia hawa kokoliko shingapi, akasema hata hao kokoliko wenyewe sina. Basi mwanamama akawa amekasirika kweli kweli na akamsihi mwamba na kumwambia kwamba usile kile unachokiuza. Eh bana, nenda zako bana, mimi siuzi kuku kwa wachawi na waganga, achana na mimi bana. Kauli ya wahenga usitukane mwamba kabla hujavuka mto, basi ikawa imezihirika. Jamaa akajikuta tu anatapika chula. Hiki kijiji watu hawataniwi bwana. Tukirudi huku shuleni, mwamba mimi tayari baada ya kuipata ile diary ambayo bidada alikuwa ameiacha, ikabidi kuanza kuipekua pekua na kuanza kusoma soma. Kumbuka kwamba huyu jamaa ni mjanja mjanja tu. Ghafla tu akaweza kukuta kuna picha ya watu wawili, bidada mmoja pamoja na bibie Yun. Lakini huyu bidada kando ya bibie Yun alikuwa sura yake ni kama imezibwa hivi, lakini upepo ukawa umepita pale na kuweza kuisukuma kabisa ile diary pembeni, na mwisho wa siku akaanza kuitafuta ile picha ilipoweza kuangukia. Akaweza kuikuta ile picha, lakini ajabu ni kwamba kando kidogo kulikuwa kuna darasa ambalo lilikuwa limefungwa. Katika kuchungulia chungulia hivi akagundua kuwa kulikuwa kuna benchi ambalo lilikuwa limetelekezwa kwa muda mrefu sana na juu yake kulikuwa kuna ua. Kando yake kidogo akaja bibie mmoja anayefahamika kama G, akamwambia kwamba nakujua sana we kaka, nakujua vizuri kwamba wewe ni mpwa wa yule mganga katika mitaa. Mama yako ana uwezo wa kuona mizimu, lakini hata wewe pia una uwezo wa kuona mizimu hiyo. Lakini mwamba Mini akasema hapana, mimi sina uwezo wa kuona mizimu. Lakini dada G akaendelea kukazania na kusema kwamba najua kabisa kwamba unaona mizimu. Ongezea yako kumuuliza mwamba wapi unakoelekea. Jamaa akasema kwamba nilikuwa natembea tu kuelekea huko. Akamwambia kwamba usielekee huko kwa sababu imekatazwa na walinzi wa shule, watakapokuona watakukamata. Basi mwamba Mini akafanya yaishe. Mwisho wa siku akawa anaondoka katika eneo hilo. Lakini upande wa pili tunaonyesha yule bidada mchelewaji wa shuleni anayefahamika kama Hun akiwa amebananishwa na kidume mmoja hivi anafahamika kama Gun, akimwambia kwamba vipi leo utakupo free, nataka tukutane mida fulani hivi. Bidada akaendelea kung'ang'ania na kusema hapana, mimi siko tayari kukutana na wewe. Kisha mwamba akazidi kusema kwamba nitakusubiri katika eneo lile lile la kuweza kukutana. Wakati mabishano yanaendelea, kuna bidada mmoja anafahamika kama Kim alikuwa akiwatazama tu. Mwamba Gun akanyosha moja kwa moja mpaka kwa mashikaji zake akiwaambia kwamba bidada amechomoa siku ya leo, hajataka kabisa kukutana na mimi. Kumbe jamaa ana mtindo mmoja hivi, anawadhalilisha wanawake na kisha anawarekodi katika video. Yule bibi Kim alikuwa amemshuhudia mwamba wakati anamnyang'aniza bidada kuweza kukutana naye, akawa amemlamba jamaa kibao kwa sababu ameshaelewa mchongo mzima jamaa anaofanyaga. Min akiwa anatoka katika maeneo aliyokuwa Amekatazwa kwenda kutembelea. Moja kwa moja akawa anatembea katika maeneo haya, lakini akaweza kumshuhudia yule bidada Yuni ambaye anampendaga kweli akiwa anaongea na mwalimu. Moja kwa moja ikabidi kuanza kukimbia na kumfuata ili aweze kumpelekea ile diary alikuwa ameiokota. Sasa jamaa anakimbia ovyo ovyo bila hata mpangilio. Mwisho wa siku akawa amegongana na bidada mmoja anayefahamika kama Kim, lakini bidada kama amempotezea tu mwamba, kana kwamba ni mtu ambaye ana purukushani purukushani nyingi sana. Huku mitaani kule kwa mganga wa kienyeji kuna wakina mama wawili walikuwa wamefika mitaa hii wakiwa wamebeba beseni mikononi mwao. Moja kwa moja akaanza kumuuliza mwanamama huyu kwamba vipi, binti yako yupo? Lakini kabla ya kujibiwa kitu chochote kile, kuna mtu mmoja mtajiri kweli kweli alikuwa ametimba na gari yake hapa. Mwanamama baada ya kumuona huyu mtajiri akakimbia haraka sana ndani. Huyu mtajiri bana anafahamika kama Mr. Moon, ndio kiongozi mkuu wa waganga wote katika mji. Huku shuleni kale kabidada Jika anakodai kwamba kanamjua mwamba Min ana uwezo wa kuona mizimu. Kalimtembelea mkuu wa shule anayefahamika kama Su, na mkuu wa shule akakambia kwamba Mr. Gu, mkuu wa waganga wote, atakuja katika kukagua roho chafu zote na atakwenda kuzinasa. Lakini huyu bibi G akaeleza kwamba itakuwaje kwa mwamba Min. Huyu mkuu wa shule akasema kwamba unatakiwa kumlinda sana Min. Sasa ni kwa nini anatakiwa Min kulindwa ikiwa yule mganga mkuu anakuja kuinda roho chafu? Jioni sana bibi Yu yule anayependwa sana na mwamba Min akawa amemtembelea dada yake katika eneo la hospitali. Kumbuka kwamba dada yake aliweza kuumia siku za hivi karibuni. Yule mwanafunzi msumbufu pale shuleni baada ya kumsaliti bidada akataka kujiua, lakini madaktari wanasema kwamba huenda anamilikiwa na roho chafu. Lakini alipokuwa anafungua begi lake akaja kugundua kwamba dayari yake haipo. Akaanza kuwaza ni wapi ambapo nimepotezea dayari yangu. Sasa upande wa pili kutuonyesha mwamba Min akiwa na dayari ya yule bidada Yu, akawa anatazama ili anataka tu kuanza kuisoma. Ghafla tu kuna kama mwewe mmoja hivi alikuwa amegonga katika dirisha lake, ikabidi kunyenyuka na kwenda kutazama, lakini huyu mwewe akawa anatapatapa kwa kufa, na mwisho wa siku alipotazama katika anga akaja kugundua kwamba kulikuwa na mwewe wengi sana juu. Hasa huku upande wa pili tunaonyesha yule mwanafunzi anayefahamika kama Gun alipanga leo aweze kutana na bidada anayefahamika kama Hun, akamwambia kwamba tutakwenda kutana eneo lile lile. Alipofika katika eneo hili akashangaa kuona kwamba kulikuwa kuna giza sana, akahisi labda marafiki zake wanamfanyia prank, akaanza kuwaita na kuambia kwamba oya mashikaji, mko wapi? Lakini mashikaji zake walikuwa kimya. Upande wa pili tunaonyesha bidada ambaye alikuwa anafahamika kama Hun, yule alikuwa amealikwa kwenda katika eneo lile ambalo mwamba Gun yupo. Alikuwa ameambatana na bidada Kim ambaye akanamwambia kwamba usiwe jirani kabisa na huyu Gun, kwani huwa ana mtindo wa kurekodi video na kwenda kuzalilisha katika magrupu yake. Sasa huu upande wa Gun bana, marafiki zake wakawa wamejitokeza, akawalamba vibao na kuambia kwamba msinifanyie masiala ya kipumbapumbavu bana, tukubaliana mimi kufanyiana mautani kama haya. Hasa yule mtajiri na mkuu wa waganga anayefahamika kama Mr. Gu, siku ya leo alikuwa akikutana na yule mkuu wa shule ambayo bidada alikuwa anasoma yule G, na hapa akaanza kumwambia kwamba hili ndio faili la yule msichana ambaye alifariki katika shule yetu. Inaonekana katika shule ambayo mwamba Min anasoma kuna msichana ambaye amewahi kufariki katika mazingira ya utata sana. Lakini huyu mkuu wa waganga anayefahamika kama Mr. Gu akasema kwamba matukio ya kutisha yaliweza kutokea katika shule yenu kwa sababu mmeweza kuijenga shule katika eneo lenye mizimu. Upande wa pili mwamba Min alikuwa ametimba katika duka moja hivi kwenda kununua vizawadi zawadi, kwa sababu pindi anapokwenda kumrudishia bidada Yuni ile dayari yake, basi anataka kuambatanisha na vizawadi. Sasa akawa anarudi shuleni nyakati za usiku sana, kumbuka kwamba anasoma boarding. Yule Mr. Gu mkuu wa waganga alikuwa ametega kitu ambacho katika shule hii kiliwekwa ili mradi tu mtu yeyote mwenye roho chafu itakapopita katika maeneo hayo itakwenda kuharibu ukingo. Mwamba Min alipoweza kuvuka tu katika eneo hili, ghafla tu yule bidada G akawa amehisi jambo, akampigia mkuu wa shule na kumwambia kwamba kuna roho inayoingia katika eneo la shule. Na mwamba sababu ya kurudi usiku katika eneo hili la shule ni ili aweze kwenda kutazama kile chumba ambacho aliambiwa kwamba haruhusiwi mtu yoyote kuweza kuingia. Kadri anavyozidi kunyata kuelekea huko, ghafla tu akawa amekutana na ule mlinzi wa shule. Mwamba ikabidi kuanza kujichekesha akisema kwamba nilikuwa nimesahau kitabu changu shuleni, lakini huyu mlinzi hakuonekana kujibu kitu chochote kile. Lakini kidogo alikuwa amechelewa sana, kwa sababu hii ilikuwa ni roho chafu ambayo wakati mwingi inazunguka katika maeneo haya ya shule, ikaanza kumkimbiza dogo. Upande wa pili kwa mwamba Gun alikuwa akimsubiria bidada aweze kutimba katika maeneo haya ili lengo aweze kumfanyia kituko cha ajabu sana na aweze kutuma katika magrupu yao. Basi akashangaa kuona kwamba wote walikuwa wamelala. Alipoamka tu akaanza kumpigia bidada simu, lakini maajabu ni kwamba kumbe mitandao ilikuwa haipatikaniki kabisa. Akaanza kushtuka na kusema kwamba jamani, tumeingia katika chumba ambacho mtandao haupo kabisa. Ili kutazama pembeni akagundua kwamba chumba alichokuwa ameingia ni kile chumba ambacho kuna msichana mmoja aliweza kufa miaka mingi iliweza kupita, na kwa sababu aliingia nyakati za usiku walikuwa wamekosea chumba. Kwa hiyo hapa hapa ndani ya shule ni kwamba bibie huu ni yupo, ila ameingia katika chumba ambacho walikuwa wamekubaliana, na wao wameingia katika chumba kingine ambacho hawakuwa wamekubaliana, waliingia kimakosa tu. Yu pasipo kujua kitu chochote akawa anarudi mpaka katika eneo la shule nyakati za usiku. Lengo ni kwenda kuitafuta dayari yake, labda huenda ameangushia katika maeneo haya. Kumbuka ile dayari ina umuhimu sana kwake. Jaribu kutafuta katika kila engo ya shule, lakini hakuweza kuigundua wapi alivyokuwa ameacha dayari yake. Lakini kila alichokuwa anakifanya kwa kutafuta na kuendelea kuhangaika, kuna mtu kando yake alikuwa akimtazama sana, na hakuwa mwingine, alikuwa ni yule mlinzi ambaye ni mzimu. Sini ghafla inakatishwa, na huku upande wa pili tunaonyesha yule Mr. Gu, mkuu wa waganga, akimtembelea yule mwanamama mganga ambaye nyakati za mchana alikwenda kujificha, ametimba nyumbani kwake. Lakini walipoingia ndani wakaja kugundua kwamba yule mwanamama alikuwa kitambo ameshaondoka. Hapa akaanza kuwaza ameelekea wapi, lakini upande wa pili tunaonyeshwa kwamba yule dereva wa mganga mkuu alikuwa amepigwa na kitu kizito, na hakuwa mwingine aliweza kumpiga na kitu kizito, kumbe yule mwanamke mganga. Akachukua ile gari na mwisho wa siku akatoweka katika maeneo hayo. So unadhani ni siri gani inayoendelea katika maeneo haya kiasi ambacho huyu Mr. Mu anaogopwa kiasi hiki? Na unadhani nini ambacho kinaendelea katika shule? Kwa nini Mr. Min kila anapokatisha katika kingo fulani fulani hivi inaonekana kana kwamba ye ana roho chafu? Imekuwaje kwaje? Hii iko vipi? Tukutane Katika episode ya pili na ya mwisho ambayo itakwenda kutupa majibu kamili. Lakini pia kama una tangazo lako la kibiashara unaweza ukanitafuta kupitia nambari zangu za simu za 0622113984 ili uweze kutangaza biashara yako pamoja nasi. Kumbuka kwamba wateja wako wanaitazama video hii.